Bila shaka kila mmoja yuko safi. Nimeona analysis ya jamaa wangu mmoja kwenye group, sasa sijajua kama amejoin hapa. Nikaona alichokifanya kwa gold na ninachokiona ni vitu viwili tofauti. Napendaga sana, huwa napenda sana kwenye kusoma. Yaani napendaga sana kusoma. Naweza nikawa nimeona kitu ambacho sio sahihi, lakini pia kuna mtu anaweza akaona kitu ambacho sio sahihi, au nikaona kitu ambacho ni sahihi yeye asione kisicho sahihi, au yeye akaona sahihi mimi nisione sahihi. Kwa lazima tuwe tuna lazima tutengeneze namna ya kujifundisha wenyewe kupitia analysis zetu. Ndio maana nikaona tuweke meeting. Maybe nianze weekly time frame. Maybe nianze weekly. Tunamzungumzia sana gold siku nyingi kwa sababu tunajua kwamba ana hela. Yaani gold kwa namna yoyote ile tunajua kwamba ana hela. Yaani hela zipo kwa gold. Isipokuwa tu kwa wale watu wanaojua kwa namna gani wanaweza kadiri naye, namna ambavyo unaweza ukadiri na gold. Sawa sawa. Gold kama tunavyojuaga ni long term buy. Yaani huwa tunajuaga tu kwamba ni long term buy. Lakini sasa hiyo buy yenyewe lazima ujue ni namna gani unaenda kuitafuta. Sasa ukimwangalia gold namna alivyofanya kwenye hii weekly time frame, utagundua kwamba amekaa sana katika hili eneo. Yaani hili eneo amekaa sana. Na ni eneo ambalo ametengeneza pips nyingi sana. Yaani hapa hapa ndani kuna watu ambao unaweza ukashangaa wametengeneza pips 2000 hapa hapa. Yaani akipanda anapanda naye, akishuka anashuka naye, akipanda anapanda hivyo hivyo. Sasa ni wewe kujua kwamba akishuka anashuka naye vipi na akipanda napanda naye namna gani. Hiyo ndo njia halisi ya kunani. Yaani hapo lazima ujue kwamba mimi nadili naye vipi katika nani hiyo hapo. Sawa sawa eh? Okay, nimuite jamaa wangu hapa. Haya. Bila shaka atakuja hapo kama atakuwa ameona hiyo hapo. Alright. Kuna watu ndo wanaingia. Admit hapa. Alright. Sasa ukiangalia gold bana katika hili eneo ambalo tunalo hapa. Sasa ukiangalia hapo utagundua kwamba tunaweza tukadili na haka ka movement haka tukapata cha kufanya. Hii movement tulionayo hapa tunaweza tukapata cha kufanya hapa. Sawa sawa. Ambapo kwa sababu hii ni weekly tunaweza tukaangalia vitu vingi sana hapa kwa sababu ni weekly time frame. Hawa wanao join tutawa Tony zima mic. Okay, safi. Hiyo imekaa vizuri. Ukifanya hivyo inakaa vizuri. Ukiona upo kwenye kelele unazima mic ili mambo yaende sawa sawa. Haya, sasa nimeshawa admit. Sasa katika mazingira hayo utagundua hiki kitu hapa. Hii market ukija kuangalia hii market huku ndani huku tunaweza kugundua kwamba hii ni zone hapa. Kwa sababu tunasema hii market wakati inashuka huku, wakati inashuka kwenye hili eneo, maana hii market yetu imeshuka katika point hiyo. Imeshukia katika hiyo point. Hawa wanaochelewa kidogo mtanisameni wa admit kwa sababu kuacha nje sio vizuri. Haya. Market ilikuwa imeshuka hapa, lakini previous candle ya wiki ya kwanza ilifunga hapa katika hii point. Alafu ya wiki ya pili ikaja ikavunja, ikaivunja hii. Manake ilivunja chini. Sawa sawa. Manake it means hii hapa ukiangalia kwamba ilituachia shadow kwa namna yoyote hapa lazima pana zone. Ukija kuangalia kwamba hii market wakati inatoka huku chini ilienda juu, lakini ilifunga ndani. Yaani ilifunga chini ya ile shadow ya previous week ya kule, ilifunga huku chini. Ingefunga juu tungekuwa tunamwangalia sana katika kwenda juu. Sasa katika hii point tunakuja kuangalia kwamba previous week, wiki la jana hilo, swing formation low yake ilikuwa ni hii na swing formation high yake ilikuwa ni hii hapa juu. Kwa katika haya mazingira tutakuja kuona kwamba ni kitu gani ambacho ametutengenezea hapo, ametutengenezea katika hii point. Ni je, anaifuata hii swing formation high hii hapa au anaifuata hii swing formation low ya hapa chini?
Na kwa kuwa jamaa yangu ametuma chart ambayo inaonyesha day one time frame, nitaviolate zile sheria za time frame coordination. Nitatoka weekly nitaenda day one. Kwa hiyo mtanisamehe wale ambao mnafanya time frame coordination analysis, mtanisamehe hapo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia, kwa sababu hapa nimemark tu, nimemark hii zone, nimemark hii zone, nimemark hii zone. Sawa sawa, eh? Ili kuona kwamba kwenye hizo key levels, kwenye hizo key, je, kuna liquidity ambazo zinatufanya sisi tuone kwamba hiyo market inaenda juu au chini. Na kumbuka hatudeal na liquidity tu. Kitu kingine ambacho tunakuja kudeal nacho, tunaenda kudeal na market structure, kutuonyesha kwamba market structure ipi ambayo inaweza ikatupeleka juu au inatupeleka wapi? Inatupeleka chini. Tuko sawa sawa hapo, eh? Bila shaka nimeeleweka hapo. Na kuja hapa day one, day one hiyo hapo, sorry. Nakuja hapo day one. Day one inakuja kunipa kitu cha namna hii ambayo inaniambia previous candle ambayo imekuja kuwa formed, sorry, ambayo inaniambia kwamba swing formation high ambayo nilikuwa naiona ni hii, sawa sawa, na swing formation low ya weekly ni hii. Tuko sawa sawa hapo? Remind you, nakuja kuona kitu cha namna hii kwamba kumbe hii market wakati inashuka, inatoka hapa inashuka hapa, kulikuwa na bullish candle ambayo ni hii. Nakuja kuangalia kwamba ipo engulfed, kwa hiyo naongeza kitu kingine. Natumia leo price action tu ya kawaida, labda tutakuja kutumia na liquidity zinginezo huko chini. Nakuja kuangalia kwamba hii market ili engulf hapa, sawa sawa, ili engulf katika hii point hapa hapa katika hii point, sawa sawa, eh? Yaani kiufupi tunaweza tukasema kwamba this is an OB ambayo tunaziitaga ni hidden OB. Hidden OB zinakujaga without a market structure. Zile market structure namaanisha market maker structures. Market maker structures ni zile validation na invalidation ambazo tumezizoea za wakati wote. Yaani hii inakuja inakutengenezea tu kwamba unakuta candlestick moja ipo engulfed. Kwa hii tunaiterm ni OB ambayo tunasema ni bearish OB kwa sababu imekuja hapa. Sasa ukija kuangalia kwamba hii candlestick ambayo ni bullish imefunga ndani pale pale kwenye ile bearish OB, alafu market imekuja kufungukia pale pale. Maana it means hii kama ni bearish OB, maana tunategemea kuona kwamba hapa pana order nyingi za kusell katika hii point. Kuna order nyingi sana za kusell katika hii point. Na tunategemea tupate entry fulani ambayo iko hapo. Kuna mtu anaingia huku, what can we do? Ni kumadmit. Na kwa kuwa tumeona kitu cha namna hiyo hapo, tunakuja kuona kitu cha namna hii. Nafundisha mwanangu, eh? Then haya. Then now katika mazingira ya namna hii nakuja kuona kwamba hii bearish entry ipo katika hili eneo. Sawa sawa, eh? Bearish entry manake zitakuwa nyingi sana katika hii point kulingana na kitu ambacho tumetoka nacho huko. Kwa tunakuja kuangalia swing formation ni low ni hii. Sasa ukija kuangalia kwa namna ambavyo hii market imepanga hizi candle hapa, tunakuja kugundua kwamba katika hii point hapa pako wazi. Sawa sawa. Hapa katika hii point nadhani sifa za order block kila mmoja amezisoma na anazielewa vizuri. Sasa kama hapa pako wazi, lakini ni kitu gani ambacho, kwa sababu hii ni day one time frame, tunaweza tukapata kitu kinginecho. Ukija kuangalia kwamba hii market unakuja kuangalia ilikuwa inatembea na hii tunakuja kuiona ni nini? Hii tunasema ni bearish channel ambayo tunayo, ni bearish channel tu ya kawaida tu. Hii ni bearish channel ambayo tunayo. Sawa sawa. Je, hii market imeshafika hata kwenye 90% rule? Kama umesoma Falcon, je, hii ni 90% rule ya hii bearish? Hapana. Kama ni 90% rule, angalau ije mpaka katika haya mazingira asilimia 90 ya ile channel walau hii market. Kwa hiyo nategemea hii market inapokuja huku, inaposhuka huku, ije ivunje hapa, ije huku chini. Kama inakuja kufill hii point hapa, kama inakuja kufill katika hii point nakuja, kama inakuja kufill katika point hii, manake nategemea kwamba ije angalau 90% katika hii point, ije katika point hii walau ikija kwenye hii channel. Sasa ukija kuangalia Market yangu inachokifanya hapa, kuna maeneo mawili ambayo inaweza ikaja, sawa sawa. Eneo la kwanza ni hili ambalo nimerespot hili hapa, sawa sawa, eh? Na eneo la pili ambalo naliona ni hili hapa ambalo hili eneo nadhani tumefanya analysis sana kwenye group na tumerespot kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunaliangalia kwamba hii market inaweza ikaja katika hii point. Kwa nini? Kwa sababu hii market ilishatengeneza validation katika hii point hapa, na ukiangalia katika hii point hapa, utaenda kuangalia kwenye time frame ya 4 hour, kuna OB ambayo tunasema ni great OB ambayo imetengenezwa hapa, ambayo ndiyo iliyovunja hii validation iliyopo katika hii point, ambapo utaenda kuangalia kwamba kuna validation mbili. Kuna validation ambayo imefanyika inside OB na kuna validation ya structure ambayo imefanyika katika hiyo point. Kwa katika mazingira haya tunakuwa tunatembelea maeneo mawili ambayo ni maeneo ya msingi. Kuna eneo hili hapa ambapo naweza nikaacha order kiasi na nikaacha order zote katika hii point endapo kama hii market itavunja hapa, lakini ikifika hapa manake zitakazo kuwepo huku juu naweza nikaingia kwa break even. Njoo kwenye time frame ya 1 hour tuangalie hapo tulipotoka kwamba pana nini, pana nini hapo. Nimesema leo sitafuata time frame coordination kwa wale ambao wanafanyaga hivyo kwenye time frame coordination. Leo sitafanya kitu cha namna hiyo. Ukija kuangalia hapa utagundua kwamba hii market palikuwa na OB nzuri kabisa, sawa sawa. Kuna watu ndo wanaingia kwenye market, okay, then wanaingia kwenye hii meeting, inabidi ni waadmit, alright. Then now kwenye hii utakuja kugundua kwamba hii market kulikuwa na structure hii. Hii structure ilipovunjwa, hii market imekuja kuchukua, maana imechukua hizi liquidity zilizopo hapo kwa kutumia hii. Lakini wakati hii market inashuka huku, iliacha tena structure nyingine. Natoa hii rectangle ili kila mmoja aone hapo, sawa sawa, eh? Naitoa hiyo, then utakuja kugundua kwamba hii ni OB hii hapa, hii ambayo imetengenezwa kwa spinning top hii hapa hii. Kwa kama kuna mtu alikuwa anaingia, maana ilimpasa awe ndani katika hii point. Palikuwa na spinning top hapa katika hii point, maanake mtu itakia aingie katika hiyo point. Umeona hicho kitu, eh? Sasa katika haya mazingira unakuja kuangalia kwamba sisi point ambayo tulikuwa tunaiona imevunjwa kwenye time frame ya day 1 ilikuwa ni hii hapa, ambapo entry yako ilikuwa inakwambia iwe katika hii point hapa, ambapo ungeiona kwamba hii ni flip katika hii point, maanake ungeingilia hapa. Sasa katika mazingira haya unakuja kuangalia kwamba hii market imesha escape katika hii point, imeshatoka humu, imetoka na hapa imeshavunja hapa, na reaction hii imetokea katika hii point. Na ukiangalia hii market kama itafunga kama ilivyo, kama umesoma candlestick pattern na candlestick information kwamba hizi candlestick zinatengenezwa na zina maana gani. Manake hatua ya kwanza ambayo tulikuwa tunasema market inatakiwa ije, na hapa naona kuna kuvunjwa, tutaona kuna kitu hiki hapa, kuna hiki kitu hapa ambayo hii tunaiona ni bullish OB ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba hii market inapotoka hapa ije ifanye reaction hapa kabla haijavunja. Ikivunja hapa basi itakuja kuwa ni entry sell. Manake ikivunja katika hii point tunategemea irudi kwenye hii OB, itafanya reaction hapo, then iendelee kufanyaje? Kushuka, kwa sababu tunasema ni key point area. Na tukiangalia katika hii point kama ilikukosa huku, manake it means katika hii point tuliyopo, katika hii point tutakuja kugundua kwamba hii ni bullish candle. Na information inayokupa hapa, kama hii market hapa kuna bullish candle tulionayo hapa, kama tunayo bullish candle hapa tunayo hapa. Kama hiyo market imetengenezwa hicho unachokiona hapa, maanake kwenye time frame za chini kuna structure ambayo tunayo hapo. Je, imevunjwa au imefanyaje? Maanake humu ndani kuna candlestick ambazo tunazo, na kama sio candlestick basi ni structure ambazo tunazo ambazo zimetupa bearish signal. Ndio maana unaiona hii market inafanyaje? Inashuka. Maanake kuna entry nyingine hapa, licha ya entry ambayo tulikuwa kuna mwingine ambaye hajaingia hapa, lakini kuna entry nyingine ambayo imejitokeza hapa ya kufanyaje? Ya kusell. Licha ya hapo kuna unaziona hizi candlestick zimetengeneza hizi shadow humu humu. Maanake kwenye time frame zile za chini ambazo ni dakika 1, dakika 5, dakika 15, unaweza ukawa unapata entry katika hayo mazingira. Njoo Ukitoka hapo dakika 1 hour unakuja unaweza ukaja dakika 15 na wafuata sasa wale wenye time frame zao coordinate 15 hapo nakuja hapo, alafu tutaenda dakika 5. Ukija kuona hapa utakuja kugundua kwamba hii market wakati inashuka hapa, achilia mbali huku juu, huku tuliko kuacha, hii ilikuwa ni entry kwa sababu ni OB, market imekuja kuichukua imeenda. Then hii market wakati inashuka huku chini, angalia katika hili eneo, hii market hapa iliacha hii structure, lakini iliacha OB kubwa sana, yani OB kubwa sana, lakini imekuja kureact ndani then imeshuka. Wakati inashuka tena inakuachia OB hapa katika hii point. Hii market inashuka huku inakuja kuichukua OB then inaenda, maana ilitakiwa uingie katika hii point, then market inafanyaje? Inaenda. Unaona hicho kitu? Yaani market inakupa details, inaondoka ikiwa inaondoka with details, haimwachi mtu yoyote. Tunakuja hapa dakika 5. Dakika 5 market yako inakuja kukuonyesha kwamba imekupa multiple touch za Falcon, inakupatia multiple touch za Falcon. Kulikuwa na touch ya kwanza ambayo ilikuwa katika hii point, mwingine alitumia hii inside, then kukawa na hii hapa, then kukawa na hii hapa, then market imefanyaje? Imeenda. Tuko sawa sawa hapa? Na hii market ikitoka kwenye hii structure, tunategemea hii structure iwe retested. Yaani hii kwa sababu ni market ambayo imetoka hapa, imekutengenezea flip. Kwa wale ambao wanasoma sana liquidity, market ilikuwa inafanya hivi hapa ndani. Umeona market imefanya hivi hapa ndani. Kwa hiyo ikitoka hivi tunategemea iretest hii flip, then market ifanyaje? Iende. Kwa kama hujaingia katika haya mazingira, hujaingia hapa, hujaingia hapa, hujaingia hapa, we ni mvivu sana, then hii market utakuja kuingia katika hii point. Wewe ni mvivu sana. Haya maeneo huwa tunapataga tunasema hidden OBs huwa zinapatikana katika haya maeneo. Then hii market inakuja hapa, then market inaondoka. Kwa hiyo kama sio mvivu sana, manake hii market umeingilia huku juu ilikokuwa imetokea. Kuna watu ndo wanaingia sasa hivi kwenye meeting wakati tunakaribia kusum up, na kilichotuleta hapa ni gold, kwa sababu kuna watu ambao wameingilia hapa na kuna watu ambao wamekuja kuingilia hapa. Palikuwa na OB katika hii point ambayo hii ilitumika kama flip, ikawa na micro, hii ikawa ni round, then market imeenda. Sasa katika mazingira kama haya unaiona market inatiririka inaenda. Kwa yule jamaa aliyekuwa ameweka analysis yake, nilikuwa na vigezo hivyo vya kumuona kwamba gold atakuwa ana sell na hatakuwa ana buy. Niliona vitu vya namna hiyo. Nadhani nimeeleweka hapo kwa upande wa gold. Nimeeleweka hicho kitu. Na wale ambao niliwaambia tuje kwenye meeting kwa ajili ya kumuona gold, niliona vitu vya namna hiyo. Mwambagi bila shaka ulikuwepo kule, si ndivyo? Faraja, nadhani ulikuwepo kule, nadhani imeeleweka hapo, si ndivyo?
Naam. Hapo imeeleweka.
Imeeleweka bila shaka. Kwa hiyo sasa katika mazingira ya namna hiyo, nadhani gold kila mmoja anaweza akadili naye anavyojua sasa, ila tunajua long term ni bearish kwa mimi ninavyoona.
Ndio.
Kama utapata structure nyingine ambayo itaonyesha vinginevyo, unaweza ukareact according kwa market. Ndio maana tunasema kila mmoja anatakiwa asome na aelewe, ili market inapoonyesha mabadiliko yoyote aweze kureact nayo. Kama atashindwa kureact na market hapo sasa ndo kipigo huwa kinaanzia hapo. Nadhani nimeeleweka hapo. Na niseme tu niishie hapo kwa sababu kuna mahali nahitajika, yaani kuna mahali nahitajika. Kwa hiyo niishie hapo, niwatakie siku njema.